Hasa kwenye nguvu ya kutamka. Jambo la kwanza, ukiwa katika uwepo wa Mungu na Roho Mtakatifu ameshuka kwenye maisha yako, moja, unaumba hali mpya. Unaumba hali mpya. Kitabu cha Mwanzo ile ile sura ya kwanza mstari wa 3, Biblia inasema Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nini? Nuru. Aha. Kwa hiyo uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako unakusaidia kutamka vitu vikaumbika. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu anaposhuka ni kama messenger anayechukua kile unachokiomba kikafika kwa Mungu mwenyewe. Watu wengi wameomba lakini sio maombi yaliyoongozwa na Roho. Kwa hiyo unakuta ametoa jasho kubwa, ametumia nguvu kubwa, lakini matokeo ya maombi yake ni madogo. Kwa nini? Kwa sababu maombi yake Roho Mtakatifu hakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisikia mchungaji anatangaza tutakuwa na maombi, usifikiri tu limekuja from nowhere. Ninasikia rohoni kwamba waongoza watu kwenye maombi fulani, na huwa kuna matokeo makubwa yanatokea. Maombi yanayoongozwa na Roho ni maombi yenye matokeo. Ndio maana Yesu, maandiko anasema akiongozwa na Roho akaenda kufunga na kuomba siku ngapi? Maandiko yanasema kwamba Yesu alijiendea akaanza kuomba. No. Kwa hata maombi lazima maombi yako yaongozwe na Roho. Ndio maana maombi ya kuongozwa na Roho hayachoshi. Kwa nini? Roho Mtakatifu yupo ndani yako, anakuongoza katika kuomba. Wewe unaomba, lakini Roho Mtakatifu ni dereva wa maisha yako. Haleluya. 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 Na ndio maana mtu anayekuwa na Roho Mtakatifu hata kwenye huduma hasukumi. Kwa nini? Ndani yake Roho Mtakatifu anakusukuma mwenyewe. Yaani huhitaji kupigiwa kelele na mtu. Nenda kanisani, nenda kwenye kwaya, nenda kwenye praise and worship, nenda katumikie Mungu. Roho Mtakatifu yupo ndani, anaoperate ndani yako, anasema na wewe ndani yako. Amina. Sasa unaumba hali mpya. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru. Maana yake uwepo wa Bwana unaposhuka, unayo mamlaka ya kutamka mambo yakawa kwenye ulimwengu wa roho. Sijui shida yako ni nini kwenye maisha yako. Sijui matatizo gani unayokabiliwa nayo. Lakini nakushauri mwite Roho Mtakatifu kwanza. Uwepo wa Bwana ukishuka, unatamka vitu vikatokea, na vitatokea kwa jina la Yesu. Mungu alisubiri Roho wake aliposhuka, ndipo akatamka. Roho Mtakatifu anafananishwa na muumbaji. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unapoomba katika uwepo wa Bwana, maombi yako hayawezi kuzuiliwa na mtu yoyote. Mimi naonaga hapa kuna watu wengi wanaomba lakini wanajua huyu maombi yake yana shida. Hasa ukianza kusikia mtu unajua sasa huyu yupo rohoni kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie mwenzako, wewe unaombaga ukiwa rohoni? Geukia mwenzako mwambie, unaombaga ukiwa rohoni? Jifunze unapokuwa kwenye uwepo wa Bwana. Nguvu za Roho Mtakatifu zinaposhuka, nataka nikwambie unayo mamlaka ya kutamka mambo magumu yakatokea. Hata kama ni magonjwa, hata kama ni nguvu za giza, hata kama ni roho za uchawi, hata kama kuna ugumu kwenye maisha yako, uwepo wa Bwana unaposhuka ni fursa ya kwako kutamka. Ndio maana tunapokuwa tunaabudu, uwe makini. Uwepo wa Bwana unaposhuka sio wakati wa kwanza kufungua macho unaangalia nani anaoomba, nani anayeabudu. Hapana, unapoteza muda. Amina. Uwepo wa Bwana unaposhuka, anza kuongea na Mungu wako, anza kusema na Mungu wako, endelea kujiachilia kwa Mungu wako. Kuna mambo huwa yanatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nitawaambieni, siku moja niliumwa. I was really sick. Niliumwa. Nikaomba maombi. Kama unavyojua unapoomba wakati ni mgonjwa, yaani unaona ni kama nguvu zimeisha. Roho Mtakatifu akasema ita uwepo wa Bwana. Nikaanza kumsifu Mungu. Haleluya. Nikaanza kumsifu Mungu. Kaanza kumwabudu Mungu. Nimejifungia mwenyewe tu. Namwabudu Mungu, namwabudu Mungu, namwabudu Mungu. Ghafla nikaanza kushangaa, yaani wingu limebadilika. Jina la Bwana libarikiwe.
Roho Mtakatifu akishuka, hata kama kuna adhana pembeni, hauisikii tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikanaabudu, nikanaabudu, alafu nikashangaa machozi yakaanza kutoka. Nikamwambia Mungu, haiwezekani mtumishi wako nikaumwa kwa kiwango hichi. Nyosha mkono wako niponye Bwana, nyosha mkono wako niponye Bwana. Nikanatamka tu, nikanatamka. Unajua naomba katika ulimwengu wa roho. Yaani nilikuwa sisikii chochote, nasikia tu uwepo wa Bwana unafanya jamani. Shuka. Yaani nimekuja kusema amina, ni mzima kabisa. Yaani ni mzima kabisa. Nikakumbuka hata Paulo na Sila, maandiko yanasema walikuwa wamefungwa wakiwa gerezani. Lakini walipokuwa wanaabudu, wanamsifu Bwana, wanaabudu, wanamsifu Bwana, wanaabudu, wanamsifu Bwana, wakati wengine wanawaangalia, wanaona ni vichaa, wanaona wamechanganyikiwa, wanaona ni watu ambao ni waajabu. Yale majamaa hayakujali, yalikuwa katika mbingu ya saba, wakimwabudu Bwana, wakisifu na kushangilia, wakimwabudu Bwana. Hawakuangalia wamefungwa, hawakuangalia mazingira yao. Walipokuwa wanaomba na kuabudu, maandiko yanasema uwepo wa Bwana ukashuka, na nguvu za Bwana ziliposhuka, maandiko yanasema hakuna mtu aliyewaombea, hakuna mtu aliyewekea mikono, lakini minyororo ikafanya jamani, ikang'oka na mageti yakafunguka. Kuna nguvu unapokuwa kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya! Ndio maana ukiwa kwenye uwepo wa Bwana, hata kansa zinaondoka, hata mapepo yanaondoka, hata nguvu za giza zinaondoka, maana uwepo wa Bwana ukishuka ni Mungu ameshuka mwenyewe. Mpe Bwana makofi. Haleluya! Uwepo wa Bwana unaweza ukasababisha kuumba hali mpya. Na kuombea kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema na kuombea kwa jina la Yesu aliye hai. Kama kuna mambo yamekufa yakafufuke. Nasema kama kuna mambo yalikufa yakafufuke. Maombi yako yaliyokufa yakafufuke. Huduma yako iliyokufa ikafufuke. Biashara yako iliyokufa ikafufuke. Mtaji wako uliokufa ukafufuke. Bwana akasikia maombi yako kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akasikia maombi yako. Bwana akasikia kilio chako. Bwana akasikia machozi yako. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Jambo la pili, nguvu ya kutamka katika uwepo wa Bwana. Kwenye kitabu cha Methali sura ya 18 mstari wa 21. Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Maneno yako yana nguvu kuamua matokeo ya maisha yako. Hebu nisomee kitabu cha Methali 18 mstari wa 21. Twende 18:21 Methali.
18:21. Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Uwezo wa ulimi. Maana yake mauti na uzima upo kwenye nini jamani? Kwenye uwezo wa ulimi wako. Kwa hiyo kama uwepo wa Bwana umeshuka, tumia fursa ya kuomba na kutamka mambo yakawa katika ulimwengu wa roho. Kumbuka, unachotamka kina athari, iwe ni njema au mbaya. Yaani uwepo wa Bwana unaposhuka, wewe ni fursa yako sasa kutamka mambo yaliyo mema. Lakini unashangaa kuna watu wanatamka mambo mabaya. Maandalio ya moyo ni ya nani jamani? Ni ya mwanadamu. Lakini jawabu la ulimi litatoka kwa nani? Kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi wako. Kitabu cha Methali 18:21. Maana yake ni kwamba una uwezo wa kubadilisha hali ya mauti. Unaweza kubadilisha hali ya ukame. Unaweza kubadilisha hali yoyote inayokukabili kwenye maisha yako. Halo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inawezekana kwa jina la Yesu. Nasema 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 inawezekana kwa jina la Yesu.
Kuna wakati fulani baba aliumwa sana, baba yangu mzazi. Nikapigiwa simu kwamba mchungaji, baba anaumwa. Alafu naenda kwenye huduma. Yaani mzee anaumwa kabisa. Kuna dawa alikuwa kinywa, anakata moto masaa 4. Ndio nakuja kumwamsha anaamka. Nikamwambia Mungu, hii kitu haiwezekani kwa jina la Yesu. Siku moja nikaichukua familia yote, nikasema tutaenda leo kwa mzee. Tukamwambia kuanzia leo tunafunga roho zote zinazokufanya mzee ukinywa dawa unalala masaa 4 mpaka 5 kama umekufa. Tunaifuta hiyo kwa jina la Yesu aliye hai. Nilikataa katika ulimwengu wa roho. Sikiliza, vita yoyote inayotokea huwa inaanzia katika ulimwengu wa roho. Ndio maana mapambano yake, ukipambana katika ulimwengu wa mwili utashindwa. Maadui huwa wanaanzia katika ulimwengu wa roho. Ndio maana hata shetani huwa anakuja anauliza, hivi ni nani anayesumbua hapa mtaani? Ni nani? Wapo wanauliza, nani anayesumbua mtaa huu? Makanisa lile pale. Nani kiongozi? Mchungaji Baharia. Ngoja tushughulike naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuona hapo kuna mambo yanaenda hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa ukiwa kiongozi unaweza ukapambana katika ulimwengu wa mwili ukafikiri utawashinda. Kumbe kuna ulimwengu wa roho ambao umeamua mabomu yapigwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na vita yoyote, nimesema vita yoyote, ukubwa wa vita kwenye maisha yako ndio unaoamua hatima ya maisha yako. Kwa hiyo ukiona kuna mapambano makali yanaachiliwa kwako, kila siku kuna majaribu, kila siku kuna mapambano, ujue hatima yako ndio inayotafutwa. Na wengine huwa wanakimbia. Anakimbia kabisa jaribu, anakimbia. Mwambie mwenzako usikimbie jaribu wewe. Geukie mwenzako tena mwambie usikimbie jaribu. Amina. Vumilia mpaka mwisho. Lakini unachopaswa kujua ya kwamba mtafute Roho Mtakatifu, atakufunulia, atakutia nguvu. Biblia imesema hivi, tunapokabiliana na majaribu, anasema usikimbie. Anasemaje unapokabiliana na majaribu? Jaribu haliji. Hebu nisomee kwenye ile kitabu cha Wakorintho wa pili ngapi? Yes.
Alikuwapata ninyi isipokuwa ilivyo kawaida.
Aha, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa kawaida ya wanadamu. Kwa hiyo aina ya jaribu linalokuja limepimwa katika ulimwengu wa roho kwamba hili linamfaa mtumishi wa Mungu, hili linamfaa Neema, hili linamfaa Baraka, hili linamfaa Mwalimu Grace. Sawa eh? Endelea, endelea, endelea.
Ila Mungu ni mwaminifu.
Aha. Anasema pamoja na kwamba hilo jaribu limekuja, lakini Mungu ni nani jamani? Hebu mwambie mwenzako Mungu ni mwaminifu. Mgeukie mwenzako tena mwambie Mungu ni mwaminifu. Na Biblia inavyosema Mungu ni mwaminifu, ni kweli Mungu ni mwaminifu. Nasema ni kweli Mungu ni mwaminifu. Wanadamu wanaweza kuwa ni waongo lakini sio Mungu. Unanielewa vizuri? Mchungaji anaweza kuwa muongo lakini sio Mungu. Amina jamani. Askofu anaweza kuwa ni muongo lakini sio Mungu. Hebu soma hapo, malizia. Usikae mpaka nitakapokuambia.
Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo.
Mungu ni mwaminifu, hata waacha mjaribiwe kupita nini jamani? Uwezavyo. Maana yake jaribu lolote linapokuja limepimwa kwenye mizani ya Bwana. Amina. Ehe. Nataka umalizie pale pamoja na hayo yote. Ehe. Lakini pamoja na hilo jaribu, hapo sasa atafanya na mlango wa kutokea. Hajasema na dirisha, maana kuna wengine wanapitiaga dirishani. Wakishaona jaribu wanatafuta upenyo, wanafanyaje? Wanatoka. Mungu anasema atafanya na mlango wa kutokea. Nasema hivi, atafanya na mlango wa kutokea. Hajasema dirisha la kutokea, amesema na mlango wa kutokea. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hata kama unapitia kwenye mateso, sikiliza, upo wakati wa Bwana. Bwana atafungua na mlango wa kutokea. Nasema Bwana atafanya na mlango wa kutokea. Haijalishi wamekusema, haijalishi umepitia wakati gani, haijalishi umeumia, haijalishi umemwaga machozi, lakini Bwana anasema atafanya na mlango wa kutokea. Nami ndio maombi yangu kwa jina la Yesu, mlango wa kutokea utokee kwako, mlango wa kutokea utokee kwako, mlango wa kutokea utokee kwako, mlango utokee kwako. Bwana.
Naweza ukakaa sasa. Mungu ni mwaminifu.